Za huko kwenu.
Na story basi Zesti. Kwanza ninavyofurahi, yaani unajua najiona kama niko nyumbani kwetu. Kwa jinsi ulivyo ni karimu, yaani sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu atakulipa.
Kawaida, si nakwambia siku zote binadamu si ni ndugu. Wanakuambia jali sana utu kuliko kitu.
Kweli kabisa. Hivi si yule rafiki yako umesema anaitwa Malaika?
Ndio, anaitwa Malaika.
Ni mzuri kama lilivyo jina lake.
Na nahisi wazazi wake hawajakosea kumpa hilo jina la Malaika.
Kabisa, maana wamempatia kabisa. Na umesema anaishi wapi?
Haipo mbali sana na hapa, sababu nyumba zetu zinakaa karibu karibu, maana ukienda nyumba ya kwanza, ya pili, ukifika tu maeneo yale ukiulizia kwa kina Malaika unaweza ukampata.
Labda kama nitaenda hata kumsalimia, maana nimeona ni mtu ambaye mkarimu, na ukiangalia na mimi nataka hata kidogo nitembee tembee nizoeane na watu.
Unaweza kwenda, unajua tumeshaungana sasa hivi kama ni marafiki, ndugu. Kwa hiyo unaruhusiwa tu kwenda kutembea sababu kashakuona na pale anaishi na mjomba wake.
Basi sawa.
Karibu sana mwaya kwetu Kilimani huko.
Haya.
Karibuni.
Asante.
Mambo zenu?
Poa, shikamoo.
Marhaba, marhaba. Chemka. Karibuni.
Asante.
Na ni akina nani?
Pacha.
Nani?
Pacha.
Wewe unaitwa nani?
Pacha.
Na wewe?
Pacha.
Nafurahi kwa kusikia hilo jina Pacha. Kwa hiyo nyewe hamna majina? Aha, mlikuwa mnasemaje?
Sisi tumekuja kukuuliza, je, kwa hizo skendo tunazozisikia mtaani kweli?
Pacha. Zipi?
Kama wewe mbakaji.
Unatia wanafunzi mimba.
Sikilizeni Pacha, mimi ni mgeni kijiji hiki, lakini ni mzaliwa wa hapa. Nilitoka tu siku nyingi, sawa? Ndio maana wengi hawanijui, sawa bwana?
Ndio.
Ehe. Ngani huyu ni kaka yangu, sawa? Kwa hiyo mnachosikia si cha kweli. Kwa hiyo kama hizo taarifa mnazosikia, ukiwasikia waambieni si za kweli. Hilo swala ni hatari sana. Hatari kwelikweli kama hayo. Wanaongea ongea sana
sana, ukipita masokoni, mitaani,
kisimani,
kote habari hizo hizo za kwako.
Basi si za kweli, si za kweli kabisa. Pengine mnasemaje?
Basi ngoja nikuulizeni mimi. Sawa? Ni wazazi wenu wako wapi?
Sisi wazazi wetu walifariki muda. Hata si wenyewe hatuwajui yani. Tumekuwa tunaelewa kwenye kituo cha yatima mpaka sasa.
Poleni sana eh?
Asante.
Poleni.
Asante.
Sasa sisi tulikuwa tunaomba uwe anko wetu.
Anko. Mimi?
Ndio.
Mmefikiria nini? Eh?
Tulikaa, tulifikiri, tulijua, tulisikia hizo habari tukasema hebu ngoja tukamfuate mwenyewe. Tumuulize za kweli au za uongo. Na kama zikiwa za uongo tumuombe hata uanko au urafiki.
Basi mimi nimekubali kwa anko wenu kwa sababu umesikia kama hivyo mlisema hamuna baba wala mama. Kwa hiyo mimi sasa nitakuwepo anko. Sawa bwana. Kwa hiyo kuanzia leo mtakuwa unaitwa Anko Ami.
Ami.
Sawa? Mimi jina langu maarufu naitwa Ami. Umeelewa?
Ndio.
Ah, anko zangu. Kwa hiyo nyinyi anko zangu sasa hivi. Sawa? Nashukuru. Ah, nashukuru sana eh.
Malaika, yeah, yeah. Malaika, Malaika, hey, yeah, yeah. Malaika.
Ah, YP. Salama jomba. Mbona jomba mbali kana nitupia jiwe jomba. Sogea karibu kwanza. Karibu jomba. Haya. Mara ja kwa maji bado. Ah, Kwema jomba.
Mjomba.
Wapi sasa hizi?
Wanaelekea zangu maduka ya chini hapo.
Bado kaa bondeni hapo. Sasa baba ukaenda maana ukarudi huko ufanye kitu kimoja.
Gani tena?
Leo bwana wamenitumia watoto. We bada lako kule. Jomba shika hii. Umeelewa? Sasa unapotoka hapo pita kwa Jagarunda.
Hela hii.
Ehe, ufike kwa Jagarunda. Ukifika pale uwaambie mjomba Baraka niagiza mjomba Baraka chitoko. Ama sivyo atakufungia mambo yangu. Upite pale na upate sigara kali pakiti moja moja tu, moja tu.
Mjomba wewe tena.
Ufanye vitu hivyo.
Mjomba unatumiwa hela na watoto wako, wewe unaenda kununulia pombe.
Watoto waliotuma wa nani? Si wa kwangu. Na nina chakula cha nani?
Cha kwako.
Basi endeleeni kanileteni nilichokutuma.
Lakini mjomba, wewe si mgonjwa mjomba?
Mjomba mgonjwa yuko Muhimbili, mimi niko nyumbani hapa.
Yaani unaumwa bado na
Mjomba, sumu za Kiswahili hizi bwana. Nenda bwana mjomba.
Sawa bwana mjomba.
Fanya hivyo. Sasa sikilize. Kama ukija umwangalie malaika yuko wapi, ulete taratibu sasa jomba. Anasumbua yule. Maana mtoto amekuwa kama askari kazi.
Vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Vipi, mbona umekuja kinyume?
Hivyo Sungura, unajielewa kweli?
Mimi Sasa ningekuwa sijielewi wewe ungefikia kutaka kukaa na mimi.
Naongea na wewe. Huu mwaka ngapi tupo kwenye mahusiano mimi na wewe?
Miaka mingi tu kama sikosei, kama sio miwili au mitatu.
Miaka miwili. Kwenye miaka miwili hiyo una huduma gani na mimi?
Sio kunishangaza kuniuliza swala hilo.
Sio nakushangaza kwa sababu mimi ni mpenzi wako. Nahitaji kula, nahitaji kuvaa, pia na mambo mengine.
Wewe kula uli?
Sasa Sungura nakula mimi, ina maana mimi kwako nimefuata nini? Nimetaka kuwa na wewe kwenye mahusiano, nimetaka huduma, kula, kuvaa na vitu vingine. Tangia tuwe kwenye mahusiano sasa hivi miaka miwili hauna chochote. Na sasa hivi miezi mingapi? Mitatu. Umeniambia kwamba utanioa, unanioa lini?
Sasa swala la miezi mitatu nije kukuoa, nimekwambia miezi mitatu hiyo, lengo la kunipa miezi mitatu mimi si kujikwamua kiuchumi. Sasa kama uchumi hafifu naletaje posa kwenu?
Kwa hiyo unahisi mimi huo uchumi wako ndo nashiba au sio? Huyu mtoto anaendeleaje tumboni bila kula? Hauna chakula, hauna mavazi, hauna chochote. Mimi nihangaike na biashara zangu nijihudumie kama hii mimba amenitia mjusi. Kama uchumi umezidi, umepungua, sasa nakwambia vipi, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Ha?
Yaani basi.
Sasa mbona haraka alafu unachukua maamuzi magumu namna hiyo? Alafu unajua kabisa wewe una Mama K, yani una ujauzito wangu.
Una mimba yako wapi?
Si umo tumboni mwako.
Ushasema tumboni kwangu, hii mimba ni ya kwangu, haikuhusu. Kama mimba tumboni kwako ipo. Jifungue, zaa, lakini ile kwangu usisabie kama ya kwako. Hii tumbo ni ya kwangu mimi na mtoto atakuwa kwangu mimi, sio kwako. Na ungekupa mimba ya kwako ungenihudumia kuanzia miaka mingapi sijui mpaka leo. Mimba ingia sasa hivi na miezi 4 sijui 5, hauna huduma yote, hauna mia nyekundu, hauna kidela hiki nenda kliniki mpenzi wangu. Wewe mwanaume wa aina gani? Kwanza nikwambie sikutaki, sikuhitaji, yani namaanisha kwa herufi kubwa, sikupendi. Unajua sikupendi. Yaani mimi nakukutaza kwa miembe mibovu kama hii. Hivi mwanaume unajielewa wewe? Unajielewa kwanza? Sikutaji. Sikuhitaji. Ondoka. Ondoka sungura, sikutaki, ondoka. Ondoka.
Ngoja basi kwanza.
Sasa nilikuwa unanifuatilia. Yaani wewe. Na hii mimba sio yako, na hii mimba nikwambia kitu. Alionitia mimba najijua mimi, na ungekuwa hii mimba ya kwako ingekuwa tumboni kwako, sio tumboni kwangu mimi. Mpumbavu mmoja wewe.
Na kama binadamu siku hizi nao umekuwa kazi, fanya ukitenda wema malipo ngoja mwisho wa mwezi.
IP.
Malaika. Mambo?
Safi, mzima.
Mimi mzima, sio?
Ehe, hivyo unapeleka wapi?
Kama unavyojua. Hivi kaniagiza mjomba.
Hivi ana akili huyu Songa?
Ana akili nani, mimi au mjomba?
Wewe hapo una akili kweli wewe? Hata kama kakuagiza mjomba, unawezaje kumletea vitu kama hivyo wakati unajua anaumwa?
Mjomba wako si unamjua mkali mwenyewe, nilimkatalia tangu kule kanitoa nduki. Kaniambia wale wako usilete.
Sasa wewe hujui yule kama anaumwa?
Nilimwambia, lakini hata ningekataa bado angeagiza tu mtu.
Hivi una akili kweli wewe?
Sasa
Usirudie tena siku nyingine.
Achia.
Umefanya nini?
Mbona sasa hizo mimi naenda kumwambia nini mjomba? Ameniachia sigara tu.
Na mimi nicheke kwanza. Yaani mmepita kote, mmeniona mimi ndo mzuri, pole, wakuolewa na wewe mjomba yenu. Mjomba ni mjomba gani?
Mzuri.
Nani nijue, maana sasa labda nishaye kumuonaga mimi, alafu nampotezea potezea namletea jeuri, kumbe ndo huyu.
Anaitwa
Ami. Mbona simjui?
Mgeni.
Sijui ni wajibu nini. Hata sielewi ila. Lakini hii ni bahati. Naogopa hata kuikataa.
Yaani nikwambie. Huyo wako wewe wapi? Unajua vizuri? Kwanza mweupe, msafi, mtanashati. Wewe mwenyewe ukimwona utampenda. Kubali.
Na mnavyoona tunaendana kabisa.
Yaani kabisa.
Wewe mkubalie.
Jamani. Naogopa hata kukataa. Basi, ambieni sawa. Ambieni sawa. Nikipata nafasi ya kuonana naye. Asanteni kwa habari njema. Ui. Bibi. Mungu. Mimi kweli Kuna mtu kaniona nataka niolewe.
Watoto wengine ukituma kuanzia asubuhi kurudi saa 8 usiku. Umekaa unasubiria tu.
Hivi mjomba una akili kweli?
Afadhali jomba kwanza umeleta.
Una akili? Nimeleta Nimekuletea yani hivi hizi pombe hizi nikuletee mimi.
Mimi niko akili. Mimi niko akili.
Sikiliza nikwambie, yani wewe akili unazo ila haujifikirii na haujionei huruma. Kwamba wewe unaumwa lakini bado unaagiza hizi pombe. Hivi mjomba kweli unajionea huruma?
Ade kunywa pombe wewe mimi.
Hata kama wewe mimi ndo naumia.
Leta hiyo pombe kwanza.
Siwezi hata
Na sigara yangu iko wapi? Na cheji.
Sigara zako mimi hazinihusu. Kumbe umeagiza.
Kumbe wewe mwandawatibu.
Wewe kumbe umeagiza na sigara.
Wewe.
Na sigara. Kama simeziona.
Za kwangu hizo.
Ndo namwaga moja baada ya nyingine.
Malaika.
Mbele ya macho yako.
Wewe leo. Wewe unamwaga pombe yako. Wewe malaika Wewe.
Moja moja moja.
Wewe.
Ya pili. Yaani sitogopa.
Afadhali hata Madi alikuwa anauliza aliyomwaga anajua. Wewe mimi nakujua kabisa na mwaga pombe yangu. Mjomba unamwaga hivyo?
Hainihusu. Hata sitai nikafikiria. Kwa sababu huruma ujionee mwenyewe. Haiwezekani unipe tabu mimi. Nikilala usiku mimi nalala na weweseka tu na kuanzia wewe tu na kuanzia wewe kwa nini?
Wewe malaika.
Hata siishi kwa raha kwa sababu gani? Mwili sina, basi uzidi kunikondesha kwa nini sasa? Na hizo sigara ulizomwagiza. Hizo sigara ulizomwagiza. Kwanza nilipomzibua mikofi hiyo. Na akikuletea hapa ama zake ama zangu.
Mimi kulala na kulala ndani nyumbani kwangu ni shida wewe. Wewe umenipanda mimi kichwani. Umekuwa sasa eh.
Hata kama.
Wewe leo utaondoka huko. Wewe unafikiri utakaa huko ndani? Wewe chama tatizo hujui pombe zamani ya pombe. Wewe ukamwage pombe yangu na mtoto alivyo kwa chenji ningemvamia mimi kumtandika.
Magumu mengi napitia mpaka najuta kuzaliwa. Naona nabeba dunia halafu zito nanielemea. Malaika, yeah, yeah. Malaika.
Pacha, karibuni sana.
Asante.
Na kwani maneno yale yanaendelea endelea?
Angu.
Na
Yaani yale maneno huko mitaani ndo kwanza yanazidi. Unajua yanazidi?
Eh.
Sasa sisi hapa tulikuwa tumewaza kitu hapa. Unaonaje ungeoa?
Kwa nini mmewaza swala kama hilo pacha? Mbona neno zito sana hilo? Pacha.
Wewe sema tu umekubali kuoa au hujakubali.
Ushauri wenu ni mzuri na unapendeza na unatakiwa hasa katika jamii. Sawa bwana. Lakini jueni moja. Hujue mimi nimeishi sehemu tofauti tofauti. Sawa eh? Bara la Ulaya nimekaa, Afrika. Sasa mambo hayo yanapatikana huku Afrika. Kwa hiyo haya nyinyi yasikuumizeni kichwa sana. Sawa bwana. Hii ni vitu, oneni vitu kama vya kawaida. Ila ushauri wenu na ufanyia kazi. Au mbona kama mmenuna?
Wewe hapo unatakiwa utoe jibu hili Nimekubali basi.
moja.
Unajua, sikiliza. Nashindwa kusema nimekubali kwa sababu huku nilipo ni mgeni, alafu nipo muda mrefu sana. Sawa bwana. Kwa hiyo uchumi ule umeshuka. Kwa hiyo pesa za kuolea sina.
Anko, tuachie sisi.
Nyinyi tayaweza?
Tunaweza.
Yaani sisi tunaweza, unatudharau kwa umri wetu. Tunaweza sisi.
Mimi mgeni, hata mchumba yenyewe simjui, siwajui. Yaani siwajui tu watu hapa.
Mchumba yuko tayari. Yaani yuko tayari kabisa, tunasubiri tu jibu lako wewe.
Umekubali kumuoa?
Tumeanza kumtafuta kwanza, tulivyompata ndo tukaja kupa taarifa.
Na tumemuona anafaa.
Sawa, mimi nimekubali. Nimesema.
Hapo sawa.
Eh? Umefurahi? Kweli?
Kabisa.
Aya, basi upendo uendelee eh? Pacha yangu, mimi mwenyewe nakupendeni sana. Sawa. I love you. Mwa.
Malaika.
Hodi.